Endelea na mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya NACTIVATE kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abedi hapa Arusha, na niko kwenye National College of Tourism, chuo cha taifa cha utalii, na hapa mbele nimeambiwa mkuu wa chuo yupo, lakini ngoja mwenyeji wetu ajitambulishe, alafu amtambulishe mkuu wa chuo, tuzungumze naye kidogo.
Asante sana. Mimi naitwa Jessica William, ni kaimu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, tafiti pamoja na ushauri. Lakini leo tumetembelewa na mkuu wa chuo Dr. Florian Mtey ambaye atatupa maelezo kuhusu Chuo chetu cha Taifa cha Utalii. Karibu sana.
Asante sana. Basi Dr. Florian Mtey, kwanza hongera kuwa mkuu wa chuo cha taifa cha utalii.
Asante sana.
Chuo kiko very strategic. Hebu tueleze kidogo sasa, kwanza hali ya chuo ikoje hapa kwenye maonyesho mmetuletea nini?
Mimi naitwa Dr. Florian Mtey, ni kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Kama unavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambacho kimekasimiwa kazi ya kufundisha kwa maana ya kutoa mafunzo, lakini pia kufanya research kwa maana ya utafiti na pamoja ya kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye maeneo ya utalii, ukarimu na uratibu wa matukio. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais kama unavyojua, amekuja na filamu yetu pendwa ya Tanzania The Royal Tour. Na kama unavyoona ile filamu imetumika kutangaza vivutio vyote vya utalii vilivyopo hapa nchini, kwa maana ya kutangaza vivutio vyote vya utalii vilivyopo ndani ya Tanzania bara na visiwani. Lakini sasa baada ya kutangaza, umeanza kuona impact ya watalii wameanza kumiminika kwa wingi nchini. Sasa sisi Chuo cha Taifa cha Utalii tunafanya nini? Ina maana sisi tunasema Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo cha kimkakati ambacho kimejipanga kucheza nafasi ya mama. Baada ya kucheza ile filamu ya Royal Tour, sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumekuja na mipango kabambe kabisa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mitaala inayozalisha wanafunzi walio bora kabisa kwenye industry ya utalii na ukarimu na uratibu wa matukio, ili kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja nchini wanatua kwenye mikono salama, mikono salama ya watoa huduma wenye viwango vizuri, bora na vya kimataifa. Kama unavyofahamu, kwa kuanzia tunafanya mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, lakini kama unavyofahamu, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba anapokuja mtalii nchini, mtu wa kwanza kutana naye ni immigration officer. Chuo cha Taifa cha Utalii tayari kimeshatoa mafunzo haya kwa maafisa uhamiaji zaidi ya 400 kutoka Tanzania bara na visiwani. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanapotua Tanzania tayari wanakutana na watoa huduma wanaojua namna ya kuhudumia watalii hawa kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na baada ya hapo tunaendelea na mafunzo ya muda mfupi kwa watoa huduma walio katika mnyororo wa utalii, kwa maana ya mataxi drivers, mapolisi, mama ntilie, celebrities na wadau wengine wote ambao watakutana nao ambao hawakubahatika kupita katika Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa sababu si chuo, mwanafunzi wetu wanapomaliza pale wote kwa ujumla, awe ni watu guides, wawe ni wapishi wote na watoa huduma wote kwenye eneo la ukarimu wamepikwa vizuri. Lakini kama unavyofahamu kwamba tunazalisha wachache, sio kwa wingi kwa jinsi ambavyo soko linahitaji kwa maana ya kuwa na facilities, lakini bado tunaenda kwa wadau hawa kwa kutoa mafunzo ya muda mfupi kuhakikisha kwamba tunazalisha watu ambao wanaweza wakatoa ile huduma iliyo bora kwa watalii wanaokuja hapa nchini.
Wapenzi watazamaji, anavyoongea Dr. Mtei anaonyesha sasa itafika mahali Tanzania tutaondolewa ile aibu ya sekta ya utalii, wafanyakazi walio wengi kutoka nchi za jirani zetu. Yaani na maana chuo chetu kikiimarishwa, tutatoa wafanyakazi wenye kada ya kushiba kuendesha soko letu la utalii. Watazamaji, basi na baada ya kuongea na mkuu wa chuo, sasa tunalitembelea banda lenyewe la National College of Tourism kitengo kwa kitengo. Kitengo cha kwanza, na dada ana smile vizuri, atanitambulisha jina na kutuambia hiki ni kitengo gani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Salome Lugata, mimi ni mrajisi, kwa Kiingereza tunasema ni admission officer. Napenda kuwakaribisha wote katika banda la Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho tunajihusisha na kutoa mafunzo katika fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti lakini pia ngazi ya diploma. Na hapa katika banda letu tunatoa au tunaonyesha mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa, yakiwemo mafunzo ya utalii na usafirishaji, lakini pia mafunzo ya uongozaji wa watalii, mafunzo yanayohusiana na mapishi na uokaji, lakini pia mafunzo yanayohusiana Huduma za vinywaji na chakula, lakini pia huduma zinazohusiana na malazi, wapi wageni wetu wanalala, lazima mwanafunzi aweze kujua yote, lakini pia namna gani tunaweza tukaratibu matukio mbalimbali. Hizi ni fani zote ambazo tunazitoa, bila kusahau fani za uwanagenzi. Tuko hapa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunawakaribisha wote muweze kufika katika banda letu ili kuweza kujionea fani mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Na tunapatikana pia hapa Arusha, mtaa wa Sakina, karibu na Arusha Meat. Karibuni sana sana sana, japokuwa pia hatuko tu Arusha pekee, tupo Mwanza, tuko pia Dar es Salaam na kampasi mbili tofauti, tuko Temeke campus, lakini pia tuko Bustani campus ambako ndio makao makuu yetu. Karibuni sana sana.
Watazamaji, kama nilivyosema, ukikaa kwenye kitanda kuna watu ndio maana wanaona raha, anaondoka nyumbani anaenda kupumzika kidogo hotelini, kwa sababu mambo mwenyewe kama ndo haya, lazima uone raha. Dada, jitambulishe jina na utuambie mnafanya nini mpaka mtu kitanda kinakuwa kizuri hivi na unakuwa unaona raha kulala hotelini.
Kwa majina mi naitwa Anna Tandau. Mimi ni mkufunzi wa kozi ya housekeeping and laundry. Kwa Kiswahili ni malazi na udobi. Kwa hiyo nitaendelea kukuonyesha, kukufundisha jinsi tunavyotandika hichi kitanda. Wote tunajua kwamba kunakuwa na mattress. Baada ya mattress tunatandika kitu kinachojulikana kama under protector. Na kazi ya hii under protector ni nini? Kazi ya under protector ni kuzuia godoro lisichafuke. Baada ya godoro tunakuwa tunatandika under protector. Baada ya under protector, baada ya mattress protector tunatandika shuka la kwanza. Shuka la kwanza kama unavyoliona hapa, tunatandika shuka la kwanza. Na ili shuka la kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba ni safi, halijachanika, halina nywele, ni safi kabisa. Na tunatengeneza kona ambazo zinajulikana kama mitred corner. Hizo mitred corners tunaweka sehemu zote na sehemu zote hizi nne, pembe zote nne za kitanda. Na kwa nini tunatengeneza mitred corners? Tunaweka mitred corners kwa sababu kama mgeni atapinduka pinduka, hilo shuka lisiweze kutoka likajikusanya hapo katikati.
Watazamaji, dada anakuambia kama mgeni atapinduka pinduka, yani kubiringika biringika kitandani. Hiyo naomba nisifafanue zaidi, endelea dada.
Hizo mitred corners zinasaidia shuka liwe gumu, yani lisichomoke. Baada ya hilo shuka la kwanza tunaweka shuka la pili. Shuka la pili vile vile tunahakikisha kwamba ni safi, halijachanika, halinuki. Baada ya shuka la pili tunaweka blanket. Na tukisharudishia mito yake tunaweka haya mapambo ili kuweza kumvutia mgeni katika kitanda.
Ndio maana baadhi ya watu wakisafiri wanaona raha kukaa hotelini kuliko wanavyokuwa kwao. Na sisi wa baba, jamani, mama zetu mtusamee, tunavyoanza kusafiri safiri hotelini, baba akisafiri, mama kama haujazuiwa kumsindikiza, mimi nakushauri tu bora msindikize, kwa sababu mambo yenyewe kama ni haya, tusiongee vitu vingine. Sehemu nyingine tumefika inaitwa event planner. Kuna huyu kaka atajitambulisha jina na kutuambia event planner ni nini.
Kwa jina naitwa Daniel Christopher Mkilanya, ni mkufunzi wa uratibu wa matukio katika Chuo cha Taifa cha Utalii. Tunapozungumzia uratibu wa matukio, hii ni kozi mpya ambayo imeanzishwa na Chuo cha Taifa cha Utalii, ikiwa ni moja ya jitihada za kuongeza mazao ya utalii nchini. Katika chuo chetu, katika upande wa uratibu wa matukio, sisi zaidi tunajikita katika kuratibu, kusimamia matukio mbalimbali ya kiserikali pamoja na mtu binafsi. Na tunajikita zaidi katika kutoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kupamba, kuanzia kwenye kupamba, kuandaa mikutano, kuandaa shughuli mbalimbali za kiserikali pamoja na za watu binafsi. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kufanya zaidi matukio yaweze kuwa ya kihistoria zaidi. Lakini ukija kuangalia katika maisha yetu ya kila siku, tunazungukwa na matukio mbalimbali, kuanzia mikutano, kuanzia sherehe, kuanzia birthday mbalimbali. Kwa hiyo hapa Chuo cha Utalii ukija utajifunza namna bora na zaidi ya kuweza kuratibu matukio tofauti tofauti. Na kitu kingine tulikuja kuona kwamba kozi ya uratibu wa matukio imekuja kuonekana kwamba ni kozi ambayo kila mtu anaweza akafanya. Hasa hapa Chuo cha Utalii tutakupa ujuzi ulio bora ili uweze kuratibu matukio katika njia ambayo ni bora na professional zaidi. Asante sana.
Mambo ni mazuri sana. Sasa hapa mbele kuna vitu naweza nikaviona, na mimi si mtaalamu, kaka utajitambulisha.
Kwa majina naitwa Goodluck Nkoe, ni mkufunzi kutoka kampasi ya Arusha. Hapa mbele yangu kuna baadhi ya tools za kufundisha wanafunzi katika kozi ya uongozaji wa watalii au tour guiding operations. Tumeweka sample za wadudu pamoja na mimea kwa sababu utalii siku hizi kuna wageni wanaokuja kwa ajili ya kujua ishu za wadudu tu. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi wetu ukiacha wanyama wakubwa na ndege, lakini pia wadudu na mimea. Pia tuna zana zingine za vitabu kwa ajili ya masuala ya waongozaji wa watalii. Karibuni sana Chuo cha Taifa cha Utalii.
Hawa unaoona, usije ukafikiri ni picha za wadudu. Hawa ni wadudu wenyewe wamekaushwa na majina mbalimbali. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunapenda kuangalia vipepeo. Kumbe kuna watu watalii wanakuja kwa ajili ya kuangalia tu vipepeo na wadudu. Mambo mazuri sana. Niko sehemu nyingine ndani ya banda hili. Hii sasa ni sehemu ya Pastry Bakery na Products. Yaani kiukweli, ai bwana yeye. Na hivi mchana hatujauona hivi vitu vizuri hivi. Mtatupa mtihani, changamoto. Kaka, jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hakika Asmani, ni mwanafunzi wa National College of Tourism Arusha Campus. Kama unavyoona hapa mbele kuna product tofauti tofauti ambazo zinazalishwa Pastry and Bakery. Na tukianza na product ya kwanza inaitwa Jam Cookies, flavor ya coconut. Kwa hiyo tumeita Jam Cookies kwa sababu ukiangalia ina jam at the top. Product ya pili inaitwa Ginger Cookies. Kwa nini tumeita Ginger Cookies? Kwa sababu flavor yake ni ya ginger. Pia kuna product nyingine inaitwa Marble Cake. Kwa nini tumeita Marble Cake? Kwa sababu ina layer zaidi ya moja. Kama tunavyoona kuna layer nyeupe, kuna layer chocolate. Pia kuna product nyingine inaitwa Chara Bread. Chara Bread ni aina ya bread, ni sweet bread, ni mkate mtamu kwa ufupi. Also kuna sesame bread. Sesame bread, kwa nini tumeita sesame bread? Kwa sababu ukiangalia kwenye hii product at the top kuna sesame. Also kuna double sesame.
Kaka, hebu jitambulishe kidogo. Hebu kwa haraka haraka kaka. Hivi vitu mmekuja kutuonyeshea tu ama vinaliwaga?
Okay, mimi naitwa Mwalimu Limka, ni mkufunzi kitengo cha ukarimu na nimebobea sana sana kwenye mambo ya uokaji ambao tumesema ni pastry and bakery. Kama alivyoeleza mwenzangu hapa, hizi zote ni vitu ambavyo vinalika. Ni bites. Hizi kwa kifupi hizi ni biskuti zenye ladha mbalimbali. Tuna ladha ya tangawizi na tuna hiyo hapo ambayo tumeweka jamu kwa ndani. Na pia tunahusika na mambo ya keki. Tunatengeneza keki kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunapokea oda chuoni pale kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi. Na hizi ni mlete toothpick hapo. Hizi ni marble keki. Ni marble keki ambako inaliwa kama bite kama mnavyoiona hii. Tumekata kipande, lakini pia tunaweza tukatengeneza kubwa kama mnazoziona hizi na tukazipamba kwa ajili ya matukio mbalimbali. Kwa hiyo mzee, karibu, unaweza ukaona vitu vinavyokuwa vizuri.
Watazamaji, kwanza hii mabokeki yao nzito, kwa sababu kuna vikeki vingine vyepesi kabisa, hii nzito. Alafu watazamaji hairuhusiwi kusema na chakula mdomoni, table manners. Hii keki ni tamu mno. Kaka, keki mmepika wenyewe?
Keki hii tumeandaa wenyewe na ni kazi ya wanafunzi wetu, ndio tunafundisha namna ya kutengeneza hizi keki na tunakuja kwenye maonyesho.
Kwenye hizi siku chache za maonyesho zilizobakia, watu wanaweza wakaja banda la National College of Tourism nao wakaonja, kwa sababu watazamaji chini nikawahadithia keki tamu mno. Wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, njoo uwanja wa Sheikh Amri Abedi, ulizia banda la chuo cha utalii, alafu sema naomba kuionja ile keki. Pascal alisema ni keki tamu balaa, sio mchezo.
Tunawakaribisha, wakija wataonja na pia tutapokea oda zao kwa ajili ya mafunzo na namna pia kuzitengeneza hizi keki. Kwa hiyo wanakaribishwa sana wananchi wote kwa pamoja. Karibuni National College of Tourism, Chuo cha Taifa cha Utalii.
Kwa majina naitwa Glory Timothy Moshi, natokea Chuo cha Taifa cha Utalii, Arusha Campus.
Chuo chetu tuna kampasi tatu, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Ni mwanafunzi wa chuo cha utalii level 5 Hospitality Management, somo la ukarimu. Kwenye Hospitality Management tunajifunza food and beverage service, housekeeping and front office. Chuo cha utalii tunatoa fomu kwa ngazi zote kuanzia ufaulu wa D4. Tunatoa fomu bure, ukitaka kurudisha tunatoa shilingi 10,000. Karibuni sana Chuo cha Taifa cha Utalii, a ladder to the excellence. Thank you.
Watazamaji, hapa kuna dada anakaanga kaanga, atanitambulisha jina. Shika.
Kwa majina naitwa Lilian Godfrey Mushi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Utalii kampasi ya Arusha. Na dish tunaopika leo mbele yenu ni chicken flambe. Na hii tunapika tunafanya hii flambe mbele ya mgeni ili kuonyesha a good presentation.
Hebu fanya hiyo chicken flambe na mgeni ndio mimi. Watazamaji, shuhudieni chicken flambe. Du. Ai bwana. Hiyo imelipuka. Ah. Bwana, du. Hapo unaweza kuogopa. Ah, dada unatisha. Hii sasa sio kwamba inalipuka uogope hata kuungua wewe.
Hapana, ni mojawapo ya mapishi.
Hebu tueleze hii chicken flambe imekuwaje mpaka moto unakuja huku juu? Mwalimu, hebu tueleze.
Kwa kifupi, hapa tumeweka brandy ambayo ni aina ya pombe na ndio inapikwa inakuwa kama mchuzi wake. Kwa hiyo ukiweka ile inawaka, ndio inasababisha moto kuwaka, lakini ile flavor yote inabaki kwenye nyama. Kwa hiyo ukionja nyama, maana yake inakuwa na taste ya brandy.
Watazamaji, hiki ni kipande cha chicken flambe, ndio hiyo kuku iliyotoka kupikwa hapo. Ukiwa unakula vyakula vya namna hiyo unakuwa huwezi tena kula nyumbani. Mmepikaje imekuwa tamu hivi?
Ni ingredients ambazo tumetumia kuweka humu ndani. Na imefanyiwa marination ya tangawizi, kitunguu saumu na pilipili kwa mbali. Pia tumeweka vegetables ambazo ni za kawaida, nyanya, kitunguu pamoja na green pepper.
Jamani, nikirudi da nimenenepa kidogo, msishangae. Sio kwamba tunapenda, haya ndio mafao ya baadhi ya kazi. Jamani, ile nyama ni tamu balaa. Chicken flambe ndio leo nakutana nayo. Tuko eneo jingine hapa, kuna vinywaji, kuna sijui hata ni nini niseme. Kuna wataalamu wawili watanitambulisha majina.
Kwa majina naitwa Joan Gibson. Hii ni idara ya beverage na leo tutakuwa na cocktail pamoja na mocktail. Cocktail ni vinywaji ambavyo vina alcohol, lakini mocktail ni vinywaji ambavyo havina alcohol. Nitakuwa na mwenzangu.
Naam, kwa majina naitwa Godlove Yohana Bayo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha, na tunachofanya hapa leo kwanza kabisa ni somo la Bar and Beverage, na ambacho tunakifanya leo ni moja kati ya vitu ambavyo tunavisoma kwenye hiyo Bar and Beverage. Na kwa kwanza ni kama mwenzangu alivyotangulia kusema kuwa cocktail ni kinywaji ambacho kina presence for alcohol ndani, afu mocktail ni kinywaji ambacho hakina alcoholic content ndani. Kama unavyoona hapa hivi tulivyoandika, the cocktail of the day ni Power Bank, ni cocktail ambayo tumeigundua sisi kama NCT na boom. Hii ndo glasi ambayo tunaitumia kusave Power Bank. Endapo wanafunzi watakuja kujiunga na chuo chetu cha utalii campus ya Arusha, wataweza kujifunza mambo mbalimbali in a standard way. Kwa mfano ni glasi ambazo tumedisplay hapa, kila glasi ina matumizi yake. Kwa mfano tu mzuri, glasi ambayo tumeizoea Tanzania ni hii hapa, ambayo ndo tunatumia kusevia maji, kusevia juice na vitu vingine. Lakini ukija ina standard way, glasi hii ina matumizi yake ukija in standard way. Endapo utapata fursa ya kusoma Chuo cha Taifa cha Utalii utazijua hizo. Na hii hapa ni glasi ya champagne, hii ni ya red wine, hii ni cocktail glasi.
Watazamaji, kwenye banda hili la Chuo cha Taifa cha Utalii pia wana sehemu ya chakula kama mnavyoweza kuona. Dada samani, dada jina unaitwa nani?
Naitwa Saumu, nafanya kazi Chuo cha Taifa cha Utalii.
Na hapa ni vyakula vya ukweli ukweli, sio maonyesho ya vyakula.
Hapana, hivi ni vyakula vya ukweli vya mataifa mbalimbali. Tunapika vyakula local food na pia tunapika international food.
Bana, sasa watazamaji, mtanisamee kipindi nitakikatisha kidogo na sisi tuingie hapa katika foleni, alafu baadaye tutakuja kuzungumza. Bado tukiwa katika banda hili la National College of Tourism, kuna majanki wawili nimewakuta hapa A Town na wamepiga nguo kama za kitalii. Moja imeandikwa Pori TV Full Adventure. Kaka, majina mnaitwa nani? Hii Pori TV nini na mmevaa nguo kama za?
Ya, mimi kwa majina naitwa David. Mimi ni professional photographer lakini pia ni filmmaker. Kwa hiyo sisi ni Pori TV, ni mjumuiko wa waandishi wa habari wawili. Tumeamua kuitangaza nchi kupitia vipaji Mungu alivyotupa vya uandishi wa habari, lakini pia tunaisupport serikali kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais alivyoanza kusema kwamba lazima tutangaze Royal Tour. Kwa hiyo tukaanzisha hii Pori TV na tunashukuru pia serikali kwa sababu inatusupport, tunaenda katika hifadhi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaitangaza nchi kupitia hii TV. Na mwenzangu labda anaweza akajielezea kidogo.
Asante sana, mimi naitwa Severonsi Mwijage Junior. Mimi pia niko Pori TV. Sisi zaidi tuna create content na storytelling kuhusiana na untold stories ambazo zinahusiana na mambo ya tourism. Kwa hiyo hizi untold stories about tourism ambazo tunazi raise ili watu waweze kuona vivutio ambavyo kuna vitu ambavyo viko kwenye jamii ambavyo havionekani. Sasa sisi tunajaribu kuvionyesha watu wavione. Na hii tunaweza tukaisema tu kwa mfano, juzi tumeenda Tanga, tumeleta story ya mbuzi ambaye ni guide, anaongoza watalii, anapatikana Muheza kule. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo watu hawavifahamu, tunataka watu wavifahamu. Kwa hiyo hii ndio tunachokifanya zaidi, kutangaza utalii kwa mfumo huo wa storytelling.
Asante sana jamani. Dr. Rioba, hawa jamaa wapewe kipindi pale Safari Channel, watu waone mambo mazuri. Watazamaji, ndani ya banda hili la National College of Tourism nimekutana na kama tenti. Hapa ni kama nyumba na kuna viti, na hivi viti kikweli ukikaa unakuwa very comfortable. Na mhusika atanitambulisha jina na kutuambia hiki hapa nyuma tunachokiona ni nini.
Asante sana Bwana Pasco, na kwa majina naitwa Dr. Maswet Masinda, ni meneja wa kampasi ya Arusha, Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo cha Taifa cha Utalii ina kampas 4, ina kampas Bustani, Temeke, Arusha na Mwanza. Leo tuko kwenye maonyesho ya NACTIVATE hapa mkoani Arusha, na sisi kama mnavyoona Chuo cha Taifa cha Utalii tumejiandaa kweli kweli kuwepo katika maonyesho haya. Sasa kilichoko hapa ni sehemu mojawapo ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wetu wanaojifunza tour guiding operation, kwa maana ya waongoza watalii hapa nchini. Hii ni tent, ni mobile tent. Mobile tent ni aina ya malazi ambayo inatumika porini pale mgeni anapohitaji kujipumzisha, anafungua wakati huo huo, inakuwa na viti vyake ambavyo ni mobile, inakuwa na magodoro, lakini atakuwa na facilities nyingine ndani ya banda hilo. Ina accommodate kuanzia, inategemeana na nature ya watu. Kuna ya mtu mmoja, kuna ya watu wawili, kuna ya watu watatu hadi watu wanne, lakini kuna mengine makubwa kabisa kulingana na nature ya mahitaji.
Mimi kwa majina naitwa Eugene Male, afisa masoko wa Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania. Nashukuru umeniuliza swali zuri, kwa nini banda lenu linajaa? Wewe mwenyewe kama mwanahabari unaweza ukawa shuhuda wetu. Unaona banda letu linatoa huduma live na wanaotoa huduma ni wanafunzi wetu ambao tumewafunza kwa vitendo. Unaona tunatoa huduma ya vinywaji, ya mapishi, hata tunatoa mikate, lakini pia tunawafundisha jinsi watu namna ya kutandika kitanda. Hii inafanya watu wawe na shauku na nia ya kutaka kuja kujua kwa nini banda hili limekuwa limepambwa hivi. Banda letu halijapambwa, lakini yale ambayo tunawafundisha wanafunzi kwa vitendo ndiyo yaliyopamba banda letu. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha Watanzania waje watembelee banda letu, waone namna wanafunzi wao au watoto wao wanaweza kuja kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii. Na udahili umefunguliwa na NACTIVATE. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha Watanzania rasmi kwamba njoni katika Chuo cha Taifa cha Utalii. Ukitaka mtoto wako apate mafunzo kwa njia ya vitendo, mlete Chuo cha Taifa cha Utalii. Na ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alishazindua filamu ya Tanzania The Royal Tour. Ina maana kwamba watalii watakuja na sekta inahitaji watu ambao wataenda kufanya kazi kwa vitendo, watu watakaoenda kukirimu watalii. Wapi unaenda kujifunza? Ni Chuo cha Taifa cha Utalii. Karibuni sana Na tunashukuru Mzee Pascal Mayalla, umeona mambo ya Chuo cha Taifa cha Utalii.
Na sasa tunarudi kuzungumza na mkuu wa chuo kumalizia kipindi chetu maalum cha chuo, ushiriki wa Chuo cha Taifa cha Utalii kwenye maonyesho ya NACTIVATE hapa Amri Abeid Arusha. Tunarudi kwako Dr. Mtei, hebu tueleze kidogo sasa, unawaagaje wa Tanzania na una wito gani kwa wadau kuhusiana na hii National College of Tourism?
Kwanza kabisa ningependa kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote kuleta vijana wao kwenye hiki Chuo cha Taifa cha Utalii, chuo ambacho ni cha kimkakati kilichojipanga imara kabisa kuhakikisha kwamba kwenye sekta hii ya utalii inaenda kuzalisha watoa huduma walio bora kabisa kutoka kwenye chuo hiki pendwa kabisa, Chuo cha Taifa cha Utalii. Na kwa kuanzia kwenye maonyesho haya, basi nitumie nafasi hii kuhakikisha kwamba wale wadau wote wanaokuja kutembelea kwenye maonyesho ya NACTIVATE 2023 wahakikisha wanapita kwenye banda hili, kwani watakutana na wakufunzi mahiri kabisa ambao wataonyeshwa mafunzo kwa vitendo. Kama unavyofahamu, sisi ni chuo kinachotoa mafunzo kwa vitendo, sio chuo kinachotoa mafunzo ya nadharia peke yake. Sisi asilimia kubwa mafunzo yetu yanatolewa kwa vitendo, kwa maana ya competence based education and training. Karibuni sana Chuo cha Taifa cha Utalii, udahili umeshaanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mtembelee website yetu ya www.nct.ac.tz, lakini pia unaweza ukatembelea Instagram page yetu ya nct.tanzania. Karibuni sana Chuo cha Taifa cha Utalii, hamtajuta na mtakuwa ni sehemu ya kufanikisha juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakuwa na watoa huduma walio bora kabisa. Kama unavyofahamu kwamba utalii is all about experiences. Tunatangaza watalii wameshaanza kuja, watahudumiwa na nani? Chuo cha Taifa cha Utalii sasa ndio mwarobaini wenyewe kwenye nchi hii kwenye kuzalisha watoa huduma walio bora kwenye eneo hili. Karibuni kwenye banda letu, mtapitishwa kwenye maeneo mbalimbali, mtakutana na wataalamu kabisa ambao ni wanafunzi wanaosoma kwenye Chuo chetu cha Taifa cha Utalii, na wakufunzi watawafundisha vitu mbalimbali ambavyo kwenye hali ya kawaida kama ukubahatika kupita katika Chuo cha Taifa cha Utalii huwezi ukavijua. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, kazi iendelee.
Asante sana watazamaji. Chuo cha Taifa cha Utalii hatimaye kimepata mtu wa kukiendesha, wa kwenda na spidi ya mama katika harakati za kukuza utalii. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi maalum vya maonyesho ya NACTIVATE hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kufikia hapa basi, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya NACTIVATE kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wetu wakuu wa kipindi hiki, Chuo cha Bandari, hali kadhalika Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na wale wengine wote ambao wametangaza na mimi. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ikiongozwa na msaidizi wangu maalum anaitwa Neli, Chief Cameraman, Producer na Editor Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla, nikiwasisitizia wapenzi watazamaji, haswa wale watu wa taasisi, kutangaza taasisi zenu sio mpaka maonyesho. Piga namba hii unayoiona, tuite tukutangazie jambo lako lolote, popote, siku yoyote, kwenye maonyesho au bila maonyesho. Asanteni